Wagombea wa nafasi ya kuteuliwa kuwa wabunge wa jimbo la Iramba Magharibi kupitia CCM wamesusia kikao cha pamoja kati yao na kamati ya siasa ya wilaya hiyo kutokana na kutoridhishwa na maamuzi juu ya kukamatwa kwa kura 1200 zilizopigwa kwenye baadhi ya vituo vya kata ya Shelui wilayani Iramba kabla ya muda wa kuanza kwa zoezi la kupiga kura za maoni. Taarifa ya Jumbe Ismaili kutoka Iramba inafafanua zaidi.
Wagombea hao ni pamoja na Bwana Juma Hassan Kilimbai, Bwana David Jairo na Bwana Amoni Giunda. Wamesema hawana imani na watendaji hao wa chama kutokana na mwelekeo wao wa kutaka kumbeba naibu waziri wa fedha na mbunge wa jimbo hilo Bwana Mwigulu Nchemba. Aidha, wagombea hao wamesema pamoja na sheria za uchaguzi kuelekeza kwamba kabla ya muda wa kuanza kupiga kura ni lazima ufanyike uhakiki wa karatasi za kura, lakini cha kushangaza ni kwamba katika matawi hayo vituo vilifunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi kabla ya kufika kwa mawakala.
Wizi, na ni wizi wa waziwazi, kwa sababu utaratibu wa kura unatakiwa uanze kwa uhakiki wa mawakala wote asubuhi zoezi linapoanza, msimamizi wa uchaguzi pamoja na mawakala wa wagombea. Sasa kilichoshangaza zaidi, tumeona maajabu. Tumeambiwa katika vituo hivi zoezi lilianza kwenye muda wa saa 11:30, lakini hadi ilipofika saa 1 walipokwenda mawakala ikasadikika kwamba kuna kura zaidi ya 400 na zingine 300 na zilishapigwa.
Hiyo kata ya Shelui, Wembere, Tindigulu, Serembwe na Msansao. Haya matawi yamekutwa na karatasi za kupigia kura batili ambazo tulizipeleka sisi kama chama, hazikutumika, ziko vile vile, lakini zile zingine zimekutwa wamesha tiki, wamewawekea tiki majina watu wanaowataka wenyewe.
Kweli hilo tukio lipo, lakini kwa sababu ni masuala ya kichama ya ndani yanashughulikiwa kichama zaidi. Kwa hiyo sisi kama polisi tulifika pale baada ya kusikia taarifa kama hizo, ni kwenda kuangalia hali ya amani na utulivu, shughuli zao zitaendelewa. Kwa hiyo taarifa kamili zitatolewa na viongozi wa chama ngazi ya wilaya na mkoa, lakini tukio kama hilo kwa kweli lipo. Sasa kwa kutokana na kanuni na miongozo yao, nafikiri tutapata jibu sahihi.
Hata hivyo, hadi Channel 10 ilipokuwa ikiondoka kwenye ofisi za CCM wilaya ya Iramba, wagombea hao hawakuwepo, na ilipowatafuta walisema hawakuridhishwa na maamuzi ya kamati ya siasa ya wilaya na wameenda mkoani Dodoma kuonana na katibu mkuu wa CCM Taifa Abdulrahman Kinana kuwasilisha malalamiko yao. Aziza Bakari, Channel 10.